Mimi ndiyo Yanga aka Nyungu ya Mawe. Geita na vitu viwili. Leo tutauliza Geita, ni nani ametia chumvi kwenye bahari? Leo ndo tutauliza. Na jambo la pili tutauliza Geita, ni nani anaambiwa waje robo finali wakutane na Yanga? Hayo ndo maswali mawili. Geita leo lazima tuwafutulishe. Kama amefunga au hajafunga, lazima tuwafutulishe mida ya saa 2. Ni lazima hiyo. Geita anapigwa mbili tu kama macho yake. Leo mbili kwa afya. Yaani unajua mtu mzima akiamua kufanya mambo yake anapiga mbili. Na mtu mzima kama anaumwa mwanake ni panoli mbili. Geita tunapiga goli mbili mapema tu. Yaani kabla azana hajalia na kabla watu hawajaenda kuswali swala saa 2, Geita kashakufa goli mbili. Hiyo ndo maana yake ndo Yanga peponi. Tunampiga huyu, tunaenda kukutana na mtani katika nusu finali. Tumwombee mtani amfunge Pamba, tukutane nusu finali. Tumfanye kama tulivyomfanya na Ngao Jamii. Namuomba mtani tukutane nusu finali. Tumfanye kama tulivyomfanya miaka yote tuongea kumwa kwa dunia hii tulivyowafunga. Kwa maana yake ndio hiyo. Yanga hii ambayo ya Fiston Kalala Mayele, ya Kibwana Shomari namba 2, yani beki mzao katika nchi hakuna kama Kibwana Shomari namba 2. Alafu ndo nimkose Geita. Namba 2 kama Kibwana Shomari ndo nimkose Simba. Kwa maana yake Simba mjiandae kisaikolojia. Msimu huu hamtapata kombe lolote zaidi ya Ndondo Cup. Yaani ligi kuu tunachukua.
Subiri subiri mwalimu Yanga.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Simba atapata Ndondo Cup?
Yaani Simba msimu huu hatapata kombe lolote zaidi ya Ndondo Cup. Ngao ya Jamii tumechukua, tumekufunga. Katika FA tunaenda kutana finali tunakufunga. Ligi kuu tunachukua mikononi mwako wewe. Kwa maana yake msimu huu maana yake Simba jiandae kuchukua Ndondo Cup. Hauna kombe zaidi ya hilo. Hii ndo Yanga ambayo tunasema tunapiga leo pila Israeli mtoa roho. Kuda lake muda wote msako msako mwanzo mwisho. Lazima atatuambia ni wapi alipoficha simu. Ni wapi atuambie kwa nini kijijini wanapata heshima unapopiga mwenyekiti wa kijiji. Ndio leo. Kuda dada yake.
Hemu mwalimu, tuendelee. Vipi leo hali ya kikosi chako unaitazama vipi?
Sasa kuna timu kubwa kama Yanga, yani Yanga jinsi hii ambao mimi naombea aanze Abu Twaibu Msheri, namba 2 Kibwana Shomari, namba 3 mzee aanze kama Bryson aanze, namba 4 aanze Baka, namba 5 Dickson Job, namba 6 Mauya, namba 7 acheze Morocco, namba 8 acheze Mauya, namba 9 acheze Makambo, namba 10 acheze Saido, namba 11 acheze Chico Ushindi. Hiko ndio kikosi ambacho kumcheza Geita bwana. Si umeelewa? Yaani kikosi hicho ambao wapate nafasi ndio waanze. Na Geita anapigwa mbili. Yaani leo njoo upate pale la. Leo tunapiga pila nasa. Yaani kama sio pila nasa pila starehe mzee baba.
Je, kwa siku ya leo hauoni kuwa inawezekana kukosekana kwa wachezaji kadha wa kadha kama mechi iliyoisha Bangala tukumuona ndani ya kikosi? Leo hii huoni kwamba na wale watu wakikosekana inawezekana ikajaribu kugharimu katika kikosi chenu cha siku ya leo?
Ni kweli inaweza tukagharimu lakini hajatugharimu mbele mbele ya Azam. Yaani Azam ni mkubwa kuliko Geita. Hao wote wamekosekana, Azam amekufa. Hata na hivyo Mtibwa tukosa wachezaji key player wakafa. Hata mechi ya Simba ujue tulikosa key player lakini wakafa. Yaani sisi Yanga ndio maana kikosi kipana maana yake ndio hicho. Yaani ambaye anaanzia benchi kwa Yanga, Simba anacheza. Yaani mumeona hapo, mumeona yule Kibwana Shomari. Sasa anakosa nafasi mbele ya Shabani Juma. Lakini Simba ni first 11 kwa sababu hakuna namba 2 katika nchi hii ambaye amepitia mafunzo yote ya sikiliza.
Kwa hiyo nataka
Yaani ukimchukua Shomari Kapombe na Kibwana Shomari. Kibwana Shomari amepita under 15, amepita under 17, amepita under 21, yuko national team. Kwa hiyo maana yake ndo ana misingi ya soka kuliko beki yote namba 2 katika nchi hii. Yaani ukisema wa Shomari hajapita katika hizo stage. Kwa ukisema beki bora katika nchi hii maana yake ni Kibwana Shomari. Kwa hiyo ukimchukua Kibwana Shomari, Simba pale maana yake wanamsujudia. Yaani wanamuita Mungu mtu pale Simba. Lakini Yanga anakosa nafasi. Si umeelewa? Kwa wachezaji ambao wanaanza Yanga wakienda timu zingine ni first 11 na hata wengine mpaka wanapiga magoti na wanamsalia kwa wasiumie. Lakini hao ambao tunasema wenyewe tunawakosa ndio hao ambao tumewafunga Azam, ndio hao ambao tunaenda kuwafunga na Geita. Sisi maana yake sisi hatuna pengo bwana. Wewe Makambo ndio jinsi unavyomjua. Makambo na goli ngapi? Boko na goli ngapi? Boko na goli ngapi? Muguya na goli ngapi? Mchukue huyo ambao Makambo anasema anaanza benchi. Mpeleka Simba anaanza. Si umeelewa? Kwa maana yake ndio kosi kipana maana yake mzee baba. Ndio hiyo kazi kama ndio kosi kipana ujue. Yanga ndio timu ambayo inaongoza kutoa wachezaji wa mwezi. Wametoa wachezaji 6 ndani ya miezi 6. Wengine wametoa wachezaji wawili tu. Kwa maana yake ndio kosi kipana, yani ukubwa upana ndio huo. Yaani leo Saido anakosa au leo kwa mfano Faisali ambaye ashakuwa mchezaji bora mwezi wa 3, si ndio? Anakosa, anacheza mwingine, pengo lake alionekana. Ndio iko kosi kipana, ndio huo ukubwa ambao tunasema sisi Yanga ya peponi.
sasa hivi watani wenu wako wanacheza na Polisi Tanzania ambao ni Simba Sports Club. Je, vipi neno moja kwa wape neno moja watani wako?
Watani naambia kitu kimoja, mambo yanaendelea. Yatokee mambo mawili. Simba afungwe na Polisi au Polisi amfunge Simba.
Ndio neno nalowapa.
Yatokee matokeo mawili. Simba afungwe na Polisi au Polisi amfunge Simba, afungwe na Simba. Basi mimi nachoambia ndio hicho.
Ndio basi. Je, hauoni kuwa hofu kwamba watani wako leo watakao wakishinda kwa mechi ya leo wanawezekana wakajaribu kunyemelea wewe kupata na wewe kupunguza point?
Unashindwa kuelewa. Na mimi nishaambia mashabiki wa Yanga na wa Tanzania muelewe.
Msimu wa mwaka jana tulipoteza ubingwa sisi katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Tulianza kule na Prison tukatoa sare, tukaja na Mbeya City tukatoa sare, si ndio? Msimu huu zile sehemu zote ngumu ambazo unazozijua zote ngumu tumelalua. Tumeanza na Coast hatujawahi kumfunga miaka 4, tumemfunga kwake. Azam hatujawahi kumfunga miaka 4, yani nyumbani ugenini, miaka 4 hatujawahi kumfunga. Mwaka huu tumempiga nyumbani ugenini. Si umeelewa? Mtibwa tongea mwaka 1999 pale nyumbani kwake hajawahi kufungwa na Yanga. Lakini msimu huu kafungwa. Kwa zile sehemu zote ngumu msimu huu tumewaua. Sehemu zote ngumu tumechukua pointi. Ni nani ambaye atanyosha kidole atasema nani hajafungwa na Yanga? Nani anyosha kidole aseme bwana hii Yanga sio nzuri, kwa sababu wote tumefungwa. Na timu ambayo tumeanza kufunga msimu huu ni Simba katika ngao ya jamii. Kwa ni nani ambaye aseme bora bwana mimi una bwana mimi sijafungwa na Yanga? Kwa wote tumewafunga. Ndio maana tumesema msimu huu tusipokuwa bingwa, mimi ni nyongo hadharani. Nyie si mpo?
Ah, unasema?
Nasema nisipokuwa bingwa msimu huu ni nyongo hadharani. Au Simba akiongoza katika msimu huu hata kwa sekunde hii moja.
Ah, mwalimu tutakutafuta mwalimu.
Blaza blaza blaza, mimi mtoto wa kwanza na mimi nikishasema anatokeaga. Nimesema hivi, hata akiongoza Simba msimu huu kwa sekunde hii, acha dakika, sekunde moja ni nyongo hadharani. Una nani? Una Chama ana goli 3, una Boko ana goli, una Mugalu ana goli ligi kuu Tanzania bara, si ndio? Una Kagera ana goli 7. Ukimchukua sijui na nani ana goli. Ukiwachukua wote na goli 11 ambazo sana Mayele. Sijachukua goli za Saido. Sasa utasema ana timu? Hawana timu. Sio mwelewa. Yaani mfungaji bora mwaka jana wakina Boko na Mugalu ambao ni karibia goli 19, hawana goli hata hili. Unakuja kuwa bingwa. Yaani sababu zipi za kisayansi useme huyu awe bingwa akati mafundi wake wafungi? Sababu zipi za kisayansi wanaambia huyu awe bingwa akati timu yake ipate matokeo? Sababu za kisayansi ambazo zinathibitisha Yanga kuwa bingwa, kila mechi anashinda anachukua pointi 3. Hizo ni sababu za kisayansi. Kwa maana yake Yanga wana kila dalili, asilimia zaidi ya 100 ni bingwa msimu huu. Kama nataka kujiandaa, wajiandae na msimu ujao au wajiandae na Ndondo Cup. Lakini bingwa ligi kuu FA hawachukui. Tushachukua ngao ya jamii, tushachukua ngao jamii, tushachukua ligi kuu. Hapa mimi sasa hivi nafanya barabara, kuandaa barabara za nchi nzima, yani mikoa ambayo tutapenza kombe la ligi kuu Tanzania bara. Ndio ninavyoandaa mimi sasa hivi. Si tuanze Kigoma, si tuanze wapi? Umeelewa? Mwingine sasa hivi anaandaa barabara za ajili ya kombe la FA. Tutaanzia wapi? Kaskazini au wapi? Tunaandaa hizo barabara. Kwa sisi sasa hivi tunajiandaa. Tarehe 30 hakikisha mwana Yanga, tafuta jezi ambayo imeandikwa hapa Yanga bingwa mara 28 ligi kuu Tanzania bara.
Wewe.
Vaa uje utambe pa uchukue kombe, kwa sababu tarehe 30 wanakuja kutukabidhi kombe. Unajua Simba ilianzishwa mwaka gani?
Hapana.
Simba ilianzishwa mwaka 1936. Ilikuwa inaitwa Queens FC mwaka 36.
Inaitwa
Queens FC mwaka 1936.
ikianzishwa na nani hiyo?
Ilianzishwa na mkoloni wa Kiingereza mwaka 1936. Mwaka 1948 ikabadilishwa kutoka Queens ikaitwa Eagles. Mwaka 1900, nakwambia sasa historia ndio ujue.
Eh bana we.
Mwaka 1971 ikabadilishwa kutoka Eagles ikaitwa Sunderland. Mwaka 1977 ndio ikaitwa Simba Sports Club. Kwa asili yao ni Queens. Kwa maana yake Queens maana yake kwa Kiswahili maana yake ni malkia. Kama iko na malkia maana yake lazima uone king au mfalme, ambao mfalme ndio Yanga. Kwa maana yake tarehe 30 Queens anacheza na king. Yaani malkia anacheza na king. Malkia anacheza na mfalme. Kwa malkia lazima aje ampe mfalme, chukua kitu chako, chukua crown, chukua kofia yako hii hapa, chukua kombe. Ndio hiyo.
Haya, twende moja kwa moja. Unaiona Yanga inamaliza msimu ikiwa katika nafasi gani mwalimu?
Nimesema hivi msimu huu.